Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika kipindi chako pendwa na chaneli yako pendwa Kolila Media. Na leo niko Mbagala Magengeni, nimekuja kupiga stori nyingi zaidi kuhusiana na kazi ya ufundi garage. Karibu sana na ungana pamoja nasi. Hii ni Kolila Media, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Mambo vipi?
Kama kawaida harakati.
Nzuri. Wakuitwa nani?
Nasoro Rashidi.
Sawa. Mambo vipi?
Salama, kwema.
Kwema. Wakuitwa nani?
Naitwa Nemes.
Nani?
Nemes.
Name is.
Ndio.
Sawa, we ni mteja,
Mimi ni mteja fundi.
we ni fundi.
Ndio.
Sawa. Mimi niko kwako wewe fundi. Mimi leo nimetaka kuja hapa kujua swala zima la ufundi garage, swala zima umuhimu wake, changamoto zake na historia yake kwa ufupi. Karibu.
Yaani mimi kama kuzungumzia swala la ufundi, changamoto zangu mimi kwanza, kabla kipindi nasoma niliaswa sana, nilikuwa ndoto yangu ni ufundi.
Yaani upo shule ila ndoto zako ni ufundi,
Ndoto yangu ni ufundi. Kwa hiyo ufundi nilikuwa naupenda sana. Na nikasema nikija kumaliza tu shule nitaingia ufundi. Na inshallah namshukuru Mungu nimekuja kumaliza shule nikaingia ufundi.
ambapo ulimaliza kidato cha ngapi au darasa la ngapi?
Mimi niliishia tu la saba, niliishia la saba nikaingia ufundi.
Na wazazi nao wakasapoti kwamba uendelee na ufundi.
Walisupport sana, wakasema niendelee na ufundi. Na isitoshe namshukuru Mungu tumefikia mpaka hapa nilipokuwepo sasa hivi ni ufundi.
Sawa. Unajua chanzo cha hili neno garage lilitokeaje?
Sifahamu.
Ufahamu hilo.
Ndio.
Sawa. Ni changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo ukiwa katika kazi yako?
Changamoto zinakuwa nyingi sababu unakutana na pikipiki design tofauti tofauti na tofauti ulizojifunzia. Unakutana na pikipiki yenyewe hujawahi kufanya, ila inakulazimu muda unafungua uwe makini na uweze kurudishia vizuri, na yeye ndipo atangaze jina lako.
Na kuhusiana na kazi hizi zote za masuala ya vyuma vyuma, kwa darasani ni somo la physics, eh?
Ndio.
Sawa. Ulikuwa katika performance zake ilikuwepoje? Yaani ipoje kwako wewe? Ulikuwa unalifaulu vizuri au ilikuwa?
Au faulu wako kwani kuzungumza kwenye shuleni ulikuwa ufaulu wako ni mchache sana.
Ndio.
Yaani nilikuwa naipenda hilo sio sana.
Na kabla ya garage ni vitu gani ulikuwa unavifanya nyumbani ambavyo kaashiria kwamba mimi ni fundi mzuri ambaye naweza nikafanya kitu kikawa vizuri kabisa?
Yaani muda nasoma tu ilitokea tu muda mwingi, yaani nikirudi shuleni na naenda kwenye gereji za watu naangalia, na isitoshe ndio nilikuwa nafuatisha taratibu taratibu. Na nikategemea kwamba kweli nikimaliza hii kazi naipenda na naamini nitakuwepo.
Ndio. Sawa. Na kwa nini umewaza kwamba unapenda kuwa fundi garage? Kwa nini usingesoma ukawa daktari, ukawa mwandishi wa habari kama mimi, ukawa rubani? Kwa nini umewaza hivyo?
Hapana, kila mmoja kwenye hii dunia na ndoto yake.
Ndio.
Mimi ndoto yangu ilikuwa pikipiki kulingana na kipato changu. Na kipato changu na elimu yangu iliniruhusu niingie kwenye pikipiki. Kwa hiyo siwezi kutamani urubani, elimu yangu ndogo.
Sasa si umetaka mwenyewe kuishia la saba, maanake ungetaka kuendelea si ungejiendeleza?
Ndio ningejiendeleza, ila kwa muda huu ndio nilitamani kwanza iwe hivyo. Na uchumi uliumba kulingana na elimu yangu ilikuwa ndogo, ndio maana ililazimisha kwangu niishie kwanza.
Au uchumi kidogo ulikuwa una tatizo?
Ila naamini nitajiendeleza, harakati zingine zitaendelea.
Ila uchumi ungekuwa vizuri ungeendelea vizuri kabisa.
Ningeendelea. Ndio. Kabisa.
Sawa. Ni faida gani ambazo huwa unazipata maeneo haya?
Faida nyingi sana, sababu mwenyewe nafanya kazi na nategemea siku nyingine narudi sina hela, muda mwingine unakutana na watu tofauti tofauti, mtu anakuwa anataka kitu, ila mimi nakuwa na uwezekano kile kitu kukipata, na wapigia wenzangu simu, kinapatikana, kinakuja hapa, kwa hiyo kuna riziki nazipata.
Umeajiriwa mwaka gani?
Mimi sijaajiriwa, niko tu hapa nafanya kazi bado
Kwa unafanya tu kazi.
bado haijakuwa.
Sawa. Manufaa yako ni uendelee kufanya kazi hii hii au unatamani uvuke uwe katika gereji kubwa?
Yaani manufaa yetu gereji yetu iwe kubwa sana, sio hapo tulipofikia. Yaani ndoto yetu iwe kubwa sana zaidi ya hapa. Ila kipato ndio kimetufelisha.
Ndio.
Ila tungekuwa na kipato gereji ingekuwa kubwa sana.
Ndio.
Na tunaamini ingekuwa kubwa Mbagala tungeshika kama nafasi ya kwanza. Ndio ndoto yetu inapoturuhusu.
Ila kwa sasa hivi imeshika nafasi ya ngapi?
Hapa yani kama kwa ufundi kwa Mbagala hii tunashika nafasi ya kwanza. Ila bado kwa spare. Yaani kama kwa ufundi hii Mbagala hakuna anayekaa akatukuta.
Oh. Ndio.
Tuko juu sana.
Na wateja nao, mwitikio wa wateja
Na wateja wapo sana, namshukuru Mungu.
wapo wengi.
Wateja wapo na wanatusupport.
Na hii garage inahusiana na pikipiki tupu ama ni magari mengine makubwa, malori, sijui haya magari ya kawaida kawaida?
Hapana, hapa sisi tunahusika na mapikipiki tu, mapikipiki, maguta na vitu vingine vya kazi. Magari hatuhusiki.
Kwa nini sasa msingeweka na garage, yani ikawa kubwa zaidi magari?
Anaingia anatengenezwa na vitu vingine, au bado hamjasomea huko?
Huko bado hatujasomea, na naamini yaani tutampata fundi mkubwa, tutakuja kuungana naye na ndipo tutasogeza hivyo vitu vyote.
Ndio. Sawa. Narudi kwako mteja, pikipiki yako ina shida gani?
Pikipiki yangu ina shida, huwa ina shida ya sprocket hapo, vikombe vinagonga, shoka hapo.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo nimekuja hapa kuanzia asubuhi nilikuwa natengeneza tengeneza. Ndio.
Ishawahi kukuzimikia?
Kuzima ni uongo, hapana.
Haijawahi kukuzimikia labda barabarani?
Hapana, jana nizimikia. Sema kishaona tu na tatizo kidogo mimi naipeleka gereji, naita gereji.
Ndio. Sasa nyie madereva bodaboda, unajua kuna utofauti, mtu ambaye labda anaendesha bajaji kunakuwa kuna lile carpet ambalo linamziba. Sasa nyie dereva bodaboda mnakesha juani, ni maumivu gani ambayo huwa mnayapitia kukesha juani, mgongo kupinda?
Maumivu ni mengi ila sasa ndio hivyo tumefikiria. Kama mimi hapa ndoto zangu kwa sio kuendesha bodaboda.
Ndio.
Hapana. Mimi nilipofika tu Dar hapa hivi mimi harakati zangu nyingi ni ujenzi, fundi ujenzi ndio. Lakini nilipofika Dar hapa kuangalia harakati kwa harakati hazieleweki. Kwa hiyo ikabidi, lakini pia nilikuwa na ujuzi pia bodaboda, si umeona? Ikabidi nikachukua bodaboda nikafanya harakati tu mambo yaende, ila yaani kwa bodaboda sio ndoto zangu, hapana.
Na wewe pia kwa nini usingejiendeleza na elimu?
Elimu kuja kwa changamoto.
Ulikuwa hutaki kusoma au ndio hivyo kukuhimiza walikuwa hawako?
Kusoma mimi kwangu ilikuwa vigumu sana. Kweli, yani wewe wazazi wangu pambana sana, lakini sema ndio hivyo, yani muda mwingine ukuta naenda shule, yani sema shule si ile utoto pia. Naikuta naenda shule lakini sipendi, yani nilikuwa sipendi kusoma. Mara nyingi ukuta labda kuna bodaboda. Mara nyingi kwa sababu bangu fundi ujenzi, muda mwingine kwa akiniangalia akiona kabisa hapa kana naona matatizo, ananiambia twende labda tukakufundisha ujenzi nini. Nikawa napambana hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo harakati zako wewe za kazi ndio huwa zinakuwaga hivyo tu, na kwamba labda ingetokea mtu anayetakiwa kuendeleza wewe kielimu usingeendelea hata angetokea mtu.
Sasa hivi hapana, ila mimi napenda labda ingetokea mtu labda kikazi, yani kama ufundi nini, mimi napenda sana kwa fundi.
Fundi nyumba.
Fundi ujenzi ndio.
Unakuwa unajenga nyumba za aina gani sasa?
Mimi najenga nyumba yoyote.
Yoyote unajenga na ujuzi manake unao.
Ujuzi ninao, kwa maana hata baba yangu mwenyewe ni fundi yani. Ndio.
Sasa mtu ambaye ni fundi, mimi najua anapitia changamoto kubwa sana. Kuna kuangukiwa na tofali, kuna sehemu haijakaa vizuri kaporomoka nzima. Mwenye nyumba anaweza akaja akakwambia hapa nitaka pakae hivi, ukaanza upya, kuliko bodaboda tu unaendesha, ukifika unamshusha mtu na mambo mengine yanaendelea. Sasa wewe hivyo vyote unaweza ukakabiliana navyo bila kukata tamaa.
Kila shughuli ina changamoto, hata bodaboda tuna changamoto sana. Ni kama hivyo ulivyoanza kaniambia kuhusu kukaa juani sana.
Ndio.
Mimi nilikuwa kukaa juani yani ndio hivyo tu inabidi, yani muda mwingine unafikiria unaamka asubuhi, unaamka asubuhi unafikiria kuhusu hela ya bosi, hela ni kwa unasema labda
Ndio. Kwa maana yake sio pikipiki yako.
sio pikipiki yangu, pikipiki ya bosi ndio. Kwa hiyo unakuta mara nyingi unakuta hata ukisema labda jua la haka siku nikapumzika. Unaweza ukafika nyumbani wenyewe ukajifikiria ukasema ukiangalia mfukoni una hata mia, ukifikiria tena jioni bosi la siku anachukua onda yake. Kwa hiyo unakuwa unabidi unakaa sana.
Na kwa mfano bosi si huwa anakuwekea limit kwamba mimi kwa siku niletee kiasi fulani, si ndio?
Ndio.
Ikitokea hiyo siku hicho kiasi cha fedha hujakipeleka, ni huwa kunatokea mtafaruku wa aina yoyote?
Mtafaruku unatokea sana. Kwa maana unafika muda mwingine anakuambia labda wewe kama ulikuwa uwezi au kama vipi, bora ungerudishia tu pikipiki yangu.
Ndio.
Kwa maana inatembea inaharibika.
Na wewe kazi zako huwa unazifanyia maeneo ya hapa hapa Mbagala, huwa ni mtu ambaye unazunguka maeneo tofauti tofauti?
Mimi nafanya kazi za KM, sehemu tofauti tofauti yani.
Ndio.
Kama yani sehemu tofauti, maana Kariakoo wapi, yani popote tu nitakapopata abiria. Ndio.
Kuna siku ambayo ushawahi kufanya kazi ukakosa abiria kabisa, au ukaamua leo nataka nifanye kazi ila ikagoma kabisa ukashindwa kupata abiria?
Kwa mara ya kwanza ilijitokea. Nilifanya kazi kweli, nilipambana, unakuta abiria anakuja labda anakuambia labda nipeleke sehemu fulani huko. Ukifikiria sasa yeye mwenyewe anakuambia hapajui, na wewe unakuta upajui. Sasa kwa hiyo hata kwa kuelekeza hawezi. Kwa hiyo unakuta asubuhi mpaka jioni unakuta hata hesabu ya bosi hujafikisha.
Ndio.
Yaani kwa ufupi bosi hajachukua kontra zao nyingi sana, ni kwa ile uelewe. Lakini akatokea mwanangu mmoja ndio alikuwa ananiamini. Muda mwingine unakuta unakesha naye asubuhi mpaka jioni, kupata shilingi 5,000 unampa, anakuelewa tu.
Ndio.
Muda mwingine anakuambia subiri nikafanye kazi, anafanya kazi, ikifika muda fulani anakuletea onda.
Ananiambia nenda na wewe kaangalia angalia. Hivyo hivyo ni taratibu.
Sawa. Na umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Hujaoa bado? Oh, sawa. Nikafikiri umeoa, niulize kwamba mke wako anakusapoti vipi katika kazi yako.
Ah, mimi bado kuoa bado.
Sawa. Na wazazi walikuwa wana kipato au ilikuwa tu ni familia tu ya kawaida?
Ah, mimi familia yangu, mimi kwanza mimi nimeishi na bibi yangu.
Mm.
Kwa maana mimi nikiwa mdogo nikiwa darasa la tatu, mamangu mimi aliondoka.
Ndio. Alifariki.
Ah, hajafariki.
Mm.
Aliondoka tuligombana na baba.
Ah, yani ikaamua watengane. Ndio.
Katika harakati za kutengana mimi ndo akanichukua akapeleka kwa bibi. Kwa mimi nimesoma kwa bibi yangu, nimesoma mpaka form 4 namaliza.
Ndio.
Sema nimesoma tu ile nguvu nguvu, si unaelewa? Mambo ya wajomba nini.
Ndio.
Nikafika mahali nikarudi kwa baba, baba ndo akaanza kunipeleka kwenye shughuli za kujenga. Nini, na hiyo muda mwingine na mimi nilikuwa nasoma, nilikuwa nasomaga, lakini kwenye kujiendeleza nilikuwa na muda mwingine nachukua pikipiki ya watu, nafanya kazi, kupata hela kidogo ya kuendelea hivyo hivyo.
Baba yako naye msaada wake ulikuwaje kwake yeye hapo, msaada ulikuwaje kwa baba?
Baba kwenye harakati za kuhusu kusoma alikuwa anajitahidi.
Ndio. Na form 4 pia ambayo ulikuwepo wewe kidato hicho cha 4, ulikuwa unatamani uwe nani?
Mimi kwa mimi yani mimi kwa nikiwa mdogo nilitamani sana kuwa fundi. Fundi mkubwa, hata engineer.
Ndio. Oh, engineer hapo maana tunaiongelea.
Ndio.
Ila form 4 matokeo si yalikaa vizuri kabisa.
Hajakaa vizuri sana vile.
Ila ambayo unaweza ukaenda hata chuo cha kulipia na ukajiendeleza na ukawa engineer mzuri tu.
Sasa kulipia. Ndio.
Sawa. Mimi narudi kwako wewe hapo ndugu yangu. Ushakatishwa tamaa katika kazi yako?
Hajawahi kunikatisha tamaa.
Kaa hivi kidogo.
Hajawahi mtu kunikatisha tamaa. Sababu hata ukanikatisha tamaa mwenyewe faida ya kazi mimi ndo naiona.
Mm.
Hata utendaji wangu wa kazi mimi ndo naielewa. Sababu kukatisha tamaa kulingana na kazi yako, utendaji wake.
Ndio.
Ukiona mwenyewe wateja hawapo ndo utajikata tamaa. Ila kama ukiwa na mwenyewe kazi yako utendaji wako ukawa mzuri, huwezi kukata tamaa.
Sawa.
Sababu
Kwa siku hapa mnaweza mkapokea labda bodaboda ngapi ambazo haziko sawa?
yaani siku nyingine nafika bodaboda karibia hata 20. Siku nyingine inatokea emergency inatokea hata 10, 5.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa vitu tofauti. Inawezekana zikawa bodaboda mbili, ila ukawa na upataji wa hela ni mkubwa kulingana na kilichoharibika.
Ndio.
Nyingine inakuja tunafunga engine, sababu engine tunafunga 20,000 na inawezekana zikaja bodaboda 10, huyu anataka kujust chain na kufunga breki, inakuwa tofauti tofauti.
Ndio. Sawa, wewe mwenyewe kukata tamaa hujawahi?
Na mimi sijawahi kukata tamaa, na siwezi kukata tamaa.
Ndio. Ndugu zako labda,
Hakuna anayekata tamaa.
yaani ambayo ndugu zako ambao washakukatisha tamaa wapo?
Hapo wapo wanatokeaga mtu anakatisha tamaa. Sasa kazi kama hiyo uachane nayo ufanye kazi nyingine. Ila mimi mwenyewe ndo kazi naielewa.
Mm. Ndio.
Na kuna muda mwingi nafanya kazi.
Na mafanikio unayaona.
Na mafanikio na yaona.
Ndio. Sawa, nirudi tena kwako wewe hapo. Ushakatishwa tamaa?
Katisha tamaa.
Yaani mtu tu anatokea ndugu, jamaa, rafiki, jirani kwamba ndugu yangu, kwa sababu wazazi wametengana. Unajua wazazi wakiwa pamoja at least wanazungumza, mtoto tumfanyie hiki na hiki, si uko peke yako katika familia yenu? Ehe. Kwa unakuta yani wanajitahidi wahakikishe umefanikiwa hata kidogo na maisha fulani hivi, ila wapo ambao wanakukatisha tamaa. Sasa wewe umeshaamua kufanya kazi yako, umeshaamua kujiendeleza wewe na maisha yako hapo, yani watu ambao wanakukatisha tamaa wapo hawapo?
Mimi kwa ndugu zangu wengi sasa kwenye swala la bodaboda, kuendesha bodaboda, wengi washaniambiaga yani zile wewe unakuta umekaa labda unaenda unafanya kazi nini, mtu mpaka apata ajali, anakwambia bana, mdogo wetu bodaboda hizi ni mbaya, achana nazo. Lakini sasa muda mwingine ukifikiria unasema labda ngoja niende labda kwenye mambo ya ufundi, lakini unakuta zile shughuli yani hamna connection, hamna connection yoyote. Kwa hiyo unakuta unakaa labda mtaani au nyumbani, unafika muda fulani unakuta uelewi yani. Yani inabidi tu unachukua tu onda ile, japokuwa si wananuna ni ile yani hivi huko tushamwambia achane na bodaboda, achane na nini, lakini haelewi, mwache na maisha yake. Yani ndio hivyo, lakini nikapuuzia tu.
Hata wewe mwenyewe kukata tamaa katika uhalisia wa maisha yako, labda ukaona maisha ni magumu, bora tu ukae tu, lolote litakalotokea ni sawa. Hujawahi?
Ah, sijawahi, hapana.
Hujawahi kabisa kukata tamaa?
Sijawahi, bado napambana sana.
Mm. Na pia katika udereva wako wa bodaboda, ajali ambazo zinatokea kwako wewe, ajali zishawahi kukukuta?
Ah, kwa hapa Mbagala.
Hata kama sio Mbagala, tofauti na Mbagala, ajali.
Ah, kwetu ishatokea sana.
Ndio, yani wewe kama wewe,
Yaani kwa mimi nishapata ajali kama mara tatu. Ndio.
yani ilitokeaje mpaka ukapatwa na ajali?
Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nyumbani kwetu, kwetu ni Moshi. Nimetoka hiyo siku nilikuwa nimetoka sehemu huko, yaani nilikuwa nimetoka yani huko, sema nilikuwa sina abiria, nilikuwa niko mwenyewe. Ile harakati kule vile za barabarani, nikafika mahali yani nikaangalia katikati nikawa nachomoa hivi. Sasa kuchomoa kuta magari yamesimama. Sasa mimi sikuwa nataka niwahi. Ile katika kupita kutana na gari kumbe iko kwenye kuta nilikuwa inavuka.
Na ni magari makubwa.
Alikuwa gari ndogo tu. Nikaji ndo nikapata ajali pale. Nikaja nikakamata bodaboda yangu ikachukuliwa, nikaja nikaambiwa nikalipa.
Yaani ajali tayari ushapata na bodaboda ikachukuliwa.
Na bodaboda ikachukuliwa kwa maana niliambiwa ni uzembe wangu. Ndio.
Na jinsi ya kujitibia hapo muda huo unajitegemea ilikaje?
Hapana, na ndugu zangu walinisaidia.
Oh, maanake walitoka Moshi mpaka huko
Hata mamangu alikuja
na akakusaidia.
anisaidia.
Tofauti na ajali hiyo.
Sasa ajali nyingine nikiwa kwa bibi yangu huko Moshi kule kule. Nishapata ajali nyingine.
Ndio.
Sema pia ilikuwa tuseme ni yani kama utelezi sababu kwa pananyesha hapo ni usiku. Ile natembea sasa nafika barabarani nakuta kumbe matope yani udongo ule umesana ndio umeingia barabarani. Kwa mimi ile katika harakati za kuja sielewi wala si nini, nikapikipiki yani nikadondoka. Ndio.
Da, pole sana na hongera.
Asante.
Sasa nimalize kwako alafu nije kumalizia hapa kwa ndugu yangu kwamba wewe una nini cha kuieleza jamii, cha kuwaeleza vijana ambao wapo tu hawana ajira, wapo nyumbani ila wanatamani wafanye kitu fulani ila wanawaza kama hivyo pikipiki. Pikipiki kweli ajali inaweza katokea, na ukiangalia pikipiki ipo wazi, sio kwamba labda imefunikwa hivi, ipo wazi. Ukiumia mtu unaweza ukaumia vibaya. Kwa mtu yani anashindwa aanzie wapi. Magari nayo ndio hivyo, barabarani ajali. Kwa vita zinakuwa nyingi nyingi kwa huyo kijana au hiyo jamii, yani inashindwa ifanyaje na ianzie wapi. Wewe kama wewe unawashauri vipi?
Na kwa mimi yani kwa mimi hapa kama mimi yani kwanza mimi nisha yani mimi na mimi yani mimi na imani sana. Hata nikitokea nyumbani mimi na yani ndio ile tu nafikiria unasema ashaambiwa siendeshe pikipiki. Lakini sawa nitaacha kuendesha pikipiki nitakaa nyumbani nitafanyaje? Sina hata mia mchana nitakula nini? Jioni nitaishije? Kwa hiyo unakuta tu ni ile tu naamka na nipo mambo yangu vizuri. Namwambia tu Mungu nisaidie huku ninapoenda. Naweza kwenda salama nirudi salama. Kweli unafika barabarani mzee unakuta watu yani vile unakutana na mambo kibao barabarani unakuta yeye anakatisha tamaa kabisa, lakini ndio vile unafikiria utafanyaje, lakini sasa bora ukaze, yani kukaza. Kwa hiyo mtu sio mtu anatokea anakuambia eti usifanye jambo hili. Haya unasema na ngoja nisifanye, ngoja nikae tu, inakuwa sio.
Right.
Ndio.
Kwa hiyo ushauri wako ni kwamba wafanyaje?
Watu wajitume, yani wawe na imani, yani kwamba kama ndio maana unaambiwa kama ipo ipo tu.
Ndio. Wao wawe tu na imani.
Wawe na imani yani kwamba sio kwamba umeambiwa na huyu tu unakufanya kisa tu huyu alikwambia.
Kisa yeye kafa njaa, naona naota kufa njaa hivyo hivyo.
Ile inakuwa sio.
Sawa, asante sana ndugu yangu. Haya, na kwako wewe hapo nije kumalizia kwamba una ushauri gani kwa vijana ambao wako mtaani, wako nyumbani, wanashindwa waanzie wapi ili kazi zao ziweze kwenda? Maana mwingine ana bahasha yake ya kazi ila hataki kuja kufanya kazi ndogo ndogo kama hizi, anasema mimi nina elimu. Wewe kama wewe mtu kama unamshauri?
Yaani kwanza yani kama kuhusu mtaani, kila mmoja ujue mtaani ana ndoto yake. Na usije ukampeleka mtu gereji kulingana mwenye ndoto yake haiko gereji. Na itakuwa unamkosi tu. Kila mwanao ujue, kila mtoto ana ndoto yake kabisa. Na kuna kitu anakiwaza. Kwa hiyo ukimpeleka kulingana na ndoto yake atafanya matukio mazuri sana. Ila ukimpeleka kitu unachokitaka wewe mzee, bado itakuwa inamkosti na atafanya kulingana tu nafsi yako, mzee ndio ameamua hiyo. Ila ukimpeleka nafsi yake inakopenda ndo atafanya kwa umakini wa hali ya juu, na hata mwenyewe utakuja utanufaika sana.
Sawa, ila hapo tunazungumzia kwa yule mtu ambaye unajua kwa sasa hivi unaona jinsi ambavyo dunia inaenda, mtu unaweza ukasoma ukasoma mpaka ukasoma ukawa una vyeti vyako ndani kibao, ila mwisho wa siku ukakosa kazi. Umeona? Ukakosa kazi kupitia kile cheti chako, ila kazi nyingine zipo ambazo zinakuzunguka. Unaweza ukafunga maji, kwani kuna friji ukawa unaweka maji, si ndio? Unaweza ukaamua mimi sawa ndio na vyeti vyangu, ila nikajifunze udereva na ukaja ukaendesha gari vizuri tu na ukawa dereva mzuri ukasahau cheti chako, si ndio?
Sasa huyo mtu hataki kuchukua hatua hiyo, yani anang'ang'ania tu cheti chake na umri unazidi kwenda. Ndio maana nasema mtu kama huyo wewe unamshaurije?
Mimi nawashauri vijana wenzangu kama kidogo nani, karibuni sana tuje tufanye kazi. Anayopenda ufundi wa pikipiki karibuni tuje tufanye kazi. Mimi niko tayari nitawapokea.
Ndio.
Na kama mwenyewe kweli yuko ridhaa ufundi wa pikipiki na uhitaji, nitampokea tutafanya kazi vizuri na manufaa yake atayaona.
Kwa maana yake wakaribie kuja kufanya kazi.
Nawakaribisha sana, karibu.
Sawa. Asante sana. Mimi nimalizie kwa kusema hapa ni Mbagala Magengeni, na hawa leo ni ndugu zangu ambao nimepiga nao story nyingi sana. Ewe jamii ambayo umepata ushauri huu ambao umetoka kwa vijana hawa, fanya mpango ufanyie harakati zote, kwa maana nafasi ya kazi kama umekosa katika vyeti vyako unaweza ukapata hata huko mbeleni ambapo utakuwa umeamua wewe mwenyewe kutoka na kwenda kufanya kazi. Hii ni Kolila Media ambayo ipo katika YouTube channel yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kazi hii iendelee kwenda mbele. Bila kusahau mimi ni Ruthieli Manase Mshahara aka Posh Papo. Hadi wakati mwingine, bye bye.